Bonde la Wami Ruvu na Shirika la Kimataifa la Wanyamapori kwa kushirikiana na kampuni kongwe ya bia Tanzania TBL limetangaza mradi wa suluhisho asilia lenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Mradi huu ambao umefadhiliwa na TBL unalenga kuimarisha ubora na uimarishaji wa maji pamoja na kulinda viumbe hai vinavyoishi ndani ya maji katika jiji la Dar es Salaam na miji ya satelaiti. Akizungumza katika hafla fupi ya kutangaza mradi huo, naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema kwamba mradi huo utasaidia kushawishi wadau mbalimbali kufanya kazi kwa pamoja ili kuandaa mbinu shirikishi kwa wadau ili kuboresha ubora na wingi wa maji pamoja na kuboresha maisha ya wenyeji katika vyanzo vya maji. Naitwa Mika Ndaba.
Na ninawashukuru zaidi kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasema tatizo la maji sasa inatosha. Tuna kila sababu ya kupambana na kuona tunashikamana. Sisi kama serikali peke yetu hatutaweza kufika, lakini tunapopata wadau muhimu kama ninyi, na hii umeongea Dokta umeongea WWF kwamba TBL wamekuwa sasa ni kama mfano, na hii ninatoa wito kwa makampuni mengine yote waweze kuiga mfano huu mzuri. Tusiwe tu watumiaji wa mwisho wa product ya maji, lakini vile vile tukumbuke haya maji ambayo tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli zetu yanatokea wapi. Kwa hiyo TBL nakushukuru tena na tena, na WWF ninawashukuru pia kwa usimamizi, na kipekee ninawapongeza Wami Ruvu kwa initiative mlioichukua. Muendelee kufanya hivi kwa sababu tunapoongelea maji endelevu bombani, bila nyinyi kuchukua charge, bila nyinyi kuwajibika kuona kwamba mnatunza vyanzo vya maji, basi hata miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia fedha nyingi haitakuwa ya manufaa. Kwa hiyo Engineer Masi, nakupongeza wewe pamoja na jopo lako. Tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa bidii, tutunze vyanzo vya maji, tupate miradi endelevu na thamani ya pesa ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia kwenye miradi mikubwa ikapate kuwa ya manufaa. Baada ya kuongea haya, niseme asanteni tena na tena wote ambao mmeweza kushiriki. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.
Kwa jina naitwa Engineer Elibariki Joseph Mmasi, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Hali ya maji kwa sasa kwa bodi yetu ya maji Bonde la Wami Ruvu ambayo inakusanya mikoa 6 na wilaya 24. Hali ya maji kwa sasa tunasema iko hali nzuri na tumeruhusu wadau wote wanaohitaji maji kupata maji. Yaani tofauti na awali ilionekana kwamba tuliruhusu maji kwa ajili ya shughuli za kijamii tu, lakini shughuli za umwagiliaji na shughuli zingine za matumizi ya maji tulizistopisha. Hii ni kwa sababu ya kulitokea kuwa na upungufu wa maji mkubwa. Kwa hali ya sasa, kutokana na mvua tulizozipokea na kutokana na utabiri wa hali ya hewa tuliopokea kutoka TMA, tunajiridhisha paka Julai, paka Mei kutakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu tunaweza tukawa na mvua za kujitosheleza. Hali ya vyanzo vyetu vya maji kiukweli, kulingana na ukuaji wa kiuchumi, ongezeko la idadi ya watu kwa mikoa yote ya kimkakati. Kuna mkoa wa Dar es Salaam, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Dodoma. Hii ni mikoa ambayo iko ndani ya bonde la Wami Ruvu, inakuwa kwa kasi na ndio tegemeo la kiuchumi kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ukuaji wa uchumi huu pia umesababisha mahitaji ya maji kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye, tunaweza kusema tuko katikati. Hatusemi kwamba maji yamekuwa tabu sana, hatusemi kwamba yanajitosheleza sana. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba vyanzo vyetu vya maji vimekuwa vinaingiliwa na shughuli za kibinadamu. Hii ni kutokana na ukuaji wa kiuchumi. Bado tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania kwamba vyanzo vya maji vinahitajika kulindwa. Wote wanaoishi kwenye vyanzo vyetu vya maji wanatakiwa viheshimu, kwa sababu uwepo wao pale ni sababu ya chanzo cha maji kuwepo pale. Bila kuwa na chanzo cha maji hakuna maisha. Kwa hiyo hili lililotokea leo la kuzindua mradi wa Dar es Salaam Water Security ni muhimu na ni mwanzo kwa mzuri kwa TBL. Napenda nitoe rai kwa private sector zote. Hili ni jambo la kisheria. Mtanzania yeyote anaishi Tanzania lazima atunze chanzo cha maji. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni, aidha ni Ni kampuni ya vinywaji, aidha ni kampuni ya nondo au ya shughuli zote zinazofanyika hapa Tanzania, lazima kuwe na mchango kwenye chanzo cha maji. Hasa tulinde. Kulinda ni kuhakikisha kwamba hatutupi taka. Kwa mito ya Dar es Salaam ina changamoto ya watu kutupa matakataka, aidha kudischarge maji yao machafu. Mito Msimbazi umejaa matakataka, mto Mzinga umejaa takataka nyingi sana ambao DAWASA wanatumia pale maji. Kwa mkakati huu tunapenda tutoe agizo kabisa kwamba huruhusiwi kufanya kutupa taka kwenye chanzo chote cha maji mpaka uwe na kibali cha bonde la Wami Ruvu, na kufanya hivyo ni kosa. Kwa hiyo kwa mradi huu ni kuongeza uelewa wa jamii kwamba wanahitaji wajielewe na waendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji, na hili lipo kisheria. Kwa hiyo kampuni za vinywaji zote, sitaki kuzitaja zote, lakini zinajifahamu. Kampuni za vinywaji aidha Coca-Cola au wengine wote na kampuni zingine ambazo zinatumia maji ya aidha ya DAWASA au aidha inatumia maji ya kisima au maji aina yoyote, lazima watenge fedha kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu vya maji. Mikoa 6 na wilaya 24. Hali ya maji kwa sasa tunasema iko hali nzuri, na tumeruhusu wadau wote wanaohitaji maji kupata maji. Yaani tofauti na awali ilionekana kwamba tuliruhusu maji kwa ajili ya shughuli za kijamii tu, lakini shughuli za umwagiliaji na shughuli zingine za matumizi ya maji tulizistopisha. Hii ni kwa sababu ya kulitokea kuwa na upungufu wa maji mkubwa. Kwa hali ya sasa, kutokana na mvua tulizozipokea na kutokana na utabiri wa hali ya hewa tuliopokea kutoka TMA, tunajiridhisha paka Julai, paka Mei kutakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu tunaweza tukawa na mvua za kujitosheleza. Hali ya vyanzo vyetu vya maji kiukweli, kulingana na ukuaji wa kiuchumi, ongezeko la idadi ya watu kwa mikoa yote ya kimkakati. Kuna mkoa wa Dar es Salaam, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Dodoma. Hii ni mikoa ambayo iko ndani ya bonde la Wami Ruvu, inakuwa kwa kasi na ndio tegemeo la kiuchumi kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ukuaji wa uchumi huu pia umesababisha mahitaji ya maji kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye, tunaweza kusema tuko katikati. Hatusemi kwamba maji yamekuwa tabu sana, hatusemi kwamba yanajitosheleza sana. Kwa hiyo tunachoweza kusema tu ni kwamba vyanzo vyetu vya maji vimekuwa vinaingiliwa na shughuli za kibinadamu. Hii ni kutokana na ukuaji wa kiuchumi. Bado tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania kwamba vyanzo vya maji vinahitajika kulindwa. Wote wanaoishi kwenye vyanzo vyetu vya maji wanatakiwa viheshimu, kwa sababu uwepo wao pale ni sababu ya chanzo cha maji kuwepo pale. Bila kuwa na chanzo cha maji hakuna maisha. Kwa hiyo hili lililotokea leo la kuzindua mradi wa Dar es Salaam Water Security ni muhimu na ni mwanzo kwa mzuri kwa TBL. Napenda nitoe rai kwa private sector zote. Hili ni jambo la kisheria. Mtanzania yeyote anaishi Tanzania lazima atunze chanzo cha maji. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni, aidha ni kampuni ya vinywaji, aidha ni kampuni ya nondo au ya shughuli zote zinazofanyika hapa Tanzania, lazima kuwe na mchango kwenye chanzo cha maji. Hasa tulinde. Kulinda ni kuhakikisha kwamba hatutupi taka. Kwa mito ya Dar es Salaam ina changamoto ya watu kutupa matakataka, aidha kudischarge maji yao machafu. Mito Msimbazi umejaa matakataka, mto Mzinga umejaa takataka nyingi sana ambao DAWASA wanatumia pale maji. Kwa mkakati huu tunapenda tutoe agizo kabisa kwamba huruhusiwi kufanya kutupa taka kwenye chanzo chote cha maji mpaka uwe na kibali cha bonde la Wami Ruvu, na kufanya hivyo ni kosa. Kwa hiyo kwa mradi huu ni kuongeza uelewa wa jamii kwamba wanahitaji wajielewe na waendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji, na hili lipo kisheria. Kwa hiyo kampuni za vinywaji zote, sitaki kuzitaja zote, lakini zinajifahamu. Kampuni za vinywaji aidha Coca-Cola au wengine wote na kampuni zingine ambazo zinatumia maji ya aidha ya DAWASA au aidha inatumia maji ya kisima au maji aina yoyote, lazima watenge fedha kwa ajili ya kutunza vyanzo vyetu vya maji.